Ni wito wangu kwa wachimbaji wadogo ambao leo hii tunawaita wachimbaji wadogo, na in fact huwa wanaitwa majina mengi: wachimbaji wadogo, wachimbaji wasio rasmi, wachimbaji haramu, si ndio? Wako kwenye makundi hayo yote. Lakini udogo hauwezi ukawa kibali cha kuwa haramu, au udogo sio lazima uwe kibali cha kufanya wewe usiwe rasmi. Hili nataka tulielewe vizuri, na ndio sababu natoa wito kwa taasisi zetu za serikali zote zilizoko chini ya Wizara ya Madini na zilizoko chini ya wizara zingine ambazo zinahusika na sekta ya madini na ikiwezekana pia na sekta zingine, tuhakikishe kwamba tunawasaidia wachimbaji, tunawasaidia wale ambao tunasema sio rasmi kuwa rasmi. Tukiweza kufikia hilo lengo hilo, tutakuwa tumefanya mambo yetu kwa uzuri na utaratibu, na tutakuwa tuna uhakika kwamba sekta ya madini itatutoa kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine ya maendeleo kwa taifa letu. Wanasema tutakwenda the next level. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo Watanzania wote tunaoshiriki katika sekta ya madini tunapaswa tuliweke ndani ya mioyo yetu, tunatakiwa tuliweke katika akili zetu, na sio tu kuliweka katika mioyo na akili zetu, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaliweka katika utekelezaji.
Maonyesho haya ya tano yanatuletea tija kubwa sana, kwa sababu tulivyokuwa tunayo maonyesho, kwa kweli tulikuwa duni sana, tujui kitu chochote. Lakini sasa hivi tunaona teknolojia nyingi nyingi. Tunapokuja hapa tunaona vifaa vingi vya uchimbaji, yani vitu vingi tunaviona hapa. Kwa sasa hivi tunavyofanya kazi kwenye migodi yetu tumebadilika.
Wachimbaji wadogo tunaomba serikali pia iwekeze kupitia sisi, hasa katika kutuwekea miundombinu inayotuweza kutufanikisha katika shughuli zetu za uchimbaji. Kwa mfano, wachimbaji wadogo huwa tunakwama sana pale unapochimba, mnafika chini, mnakutana na maji. Njia pekee ya kuvuta maji na ni uwepo wa nishati ya umeme wa TANESCO. Huo ndio utatusaidia kupunguza gharama za uvutaji wa maji. Na tunapopunguza gharama za uvutaji wa maji, maana yake tunaweza kufanya kazi katika hali ya kujiendesha kwa faida, na hivyo tutazalisha zaidi na serikali itapata mapato zaidi. Kama tunavyofahamu kwamba serikali inapata sana pale tunapokuwa tumezalisha. Kwa wachimbaji wadogo tunaomba serikali pia iwekeze kupitia sisi, hasa katika kutuwekea miundombinu inayotuweza kutufanikisha katika shughuli zetu za uchimbaji. Kwa mfano, wachimbaji wadogo huwa tunakwama sana pale unapochimba, mnafika chini, mnakutana na maji. Njia pekee ya kuvuta maji na ni uwepo wa nishati ya umeme wa TANESCO. Huo ndio utatusaidia kupunguza gharama za uvutaji wa maji. Na tunapopunguza gharama za uvutaji wa maji, maana yake tunaweza kufanya kazi katika hali ya kujiendesha kwa faida, na hivyo tutazalisha zaidi na serikali itapata mapato zaidi. Kama tunavyofahamu kwamba serikali inapata sana pale tunapokuwa tumezalisha sana. Tusipozalisha na serikali ipati, maana wanakata kulingana nini na uzalishaji wetu. Kwa hiyo na insist sana na naiomba serikali yangu sikivu iweze kutusaidia, iweze kutusogezea huduma ya umeme.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.